Muda mchache uliopita kikosi cha Taifa Stars kimetoka kutangazwa rasmi kuelekea katika michezo miwili ya AFCON qualifiers ambayo itafanyika kule Morocco, na nipo na kocha Julio hapa kugusia machache katika hiyo michezo miwili, mchezo mmoja dhidi ya Ethiopia na mchezo mwingine dhidi ya Guinea. Coach, tumekishuhudia kikosi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabla mchezo wa Ethiopia pamoja na Guinea. So far tunaona kuna mabadiliko kidogo, tukianzia langoni hatujaliona jina la Ally Salim ambaye katika michezo miwili iliyopita alikuwepo. Aishi Manula amerejea kikosini, Simon Happygod Msuva na amerejea kikosini. Binafsi nini hasa mmekiona kwao na maendeleo yao katika klabu zao iko vipi kimewafanya kuwavutia muwaite tena?
Ya kubwa nafikiri toka mwanzo chief coach alisema wakati kawaacha, na mimi nilikwambia timu ya Tanzania ya taifa ni ya kila Mtanzania, kwa maana anayecheza kuperform vizuri kwenye klabu na kupata nafasi ya kucheza, lakini kwa Watanzania wengine kuisupport kwa kuishangilia na kuweza kufanya yale ambayo yanakidhi kwa ajili ya kile ambacho tunakihitaji. So umeweza kumuona Msuva kaja, ni kwamba amepata timu na amecheza mechi, anafunga sasa hivi. Tunalohitaji ndio hilo. Lakini Dismas aliumia, sasa hivi tumemrudisha tena. Mchezaji kama Kapombe, kama alivyosema chief coach, ameperform vizuri katika hizi mechi takriban 4-5. Na tulikuwa tumempa interval aweze kupumzika kidogo. Japo alikuwa anacheza Simba, lakini hatukutaka kumpa mizigo miwili. Atumikie Simba, afanye mambo mazuri, alafu baadaye atakuja kumalizia kwenye Taifa Stars. Kwa hiyo sasa hivi amedeserve Kapombe kuonekana ni mmoja wa wachezaji ambao ataisaidia Taifa Stars. Pamoja naye huyo Simon Msuva. Kwa hiyo tunaamini kikosi tulichokiteua ni kikosi ambacho cha mauaji. Ukija kwa Aishi Manula, tumemwacha Salim, sio kwamba amedaka vibaya. Amedaka vizuri Zambia, amefanya vizuri sehemu nyingi. Problem ambayo imekuwepo ni kwamba yeye kutokana na udogo wake na kuwa hapati nafasi kucheza kwenye Simba, kuna makosa ambayo anayacheza kama kijana. Lakini tunaamini kwa experience ya Aishi, makosa ambayo anafanya Salim yeye hawezi kuyafanya. That's why tumesema kwenye hizi mechi mbili za uhitaji, wacha tuwa include hao, alafu vijana wetu tutakuja kuwa groom kwa ajili ya AFCON ya 2027.
Lakini tukizungumzia michezo miwili, Guinea anaonekana kuinuka baada ya kufanya vizuri dhidi ya Ethiopia. Michezo yote miwili wamepata alama 6 na sisi kama Watanzania tulipata alama zetu 3 kwa hao Guinea. Binafsi utakuwa ni mchezo wa aina gani kama we mwenyewe unavyokiri kwamba hiki ni kikosi cha mauaji, kikosi cha kuipeleka Taifa Stars AFCON?
Of course tunakiri kwamba Guinea timu moja nzuri, na japo tumewafunga, sio kwamba tumewafunga wamecheza vibaya, na wao walitukosa, lakini kwa sababu bahati ilikuwa kwetu, mwalimu alitengeneza strategy nzuri second half za kushinda, tulifanikiwa hivyo. Lakini niseme tu kwamba pamoja na uzuri wao, hapa tutafanya kila kinachohitajika kuhakikisha kwamba tunawafunga ili tuendelee. So far finali yetu sasa hivi mechi na Ethiopia ndio tunaifocus. Na wao wamewafunga timu. Ethiopia sio timu mbaya wala sio timu wazuri sana, wanafungika. Kwa na sisi tunaamini tuliwakosa nyumbani, lakini kule kwa sababu wote tuko neutral na tuna watu wenye uchu, mimi naamini tutaenda kushinda na Guinea hapa tutakuja kuwafunga, watu hawataamini. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada zetu sisi wasaidizi wa Morocco, yani Juma Mgunda na Mija Jamhuri Kiwelo Julio, tunaamini kabisa kuna ambalo tutalifanya na Watanzania watalifurahia.
Ethiopia wamechagua kucheza wapi na ni tarehe ngapi, na binafsi kuna faida yoyote ambayo mnaweza kuipata katika hiko kiwanja cha ugenini?
Ya Ethiopia unajua walikuwa wanacheza mechi hapa kwetu Tanzania, lakini bahati mbaya ghafla wakahamisha kwenda kucheza Ivory Coast kwa sababu mechi walienda kucheza kule. Lakini ya pili wakaona kutoka tena kuja huku kwao gharama kubwa, kwa hiyo wakabaki pale pale. Na hii wao sisi tunacheza na wao ilikuwa waje hapa, alafu watoke hapa wasafiri kwenda Kongo kwa sababu wanacheza Kongo. Kwa hiyo wameamua waende wakacheza na sisi pale, wakimaliza wanabaki tena kucheza na Kongo kwa sababu inakuwa back to back, maana yake tarehe 16 na 19. Kwa siku 16 tunacheza na wao, wale Kongo wanacheza na Guinea. Lakini kumbuka wakati huo huo tarehe 19 wakati tunageuka hiyo back to back, sisi tunakuja kucheza na Guinea, wao wanakuweza kucheza na Kongo ambao wanachezea kule Kongo. That's why wamehamisha mechi kucheza kule. Kwa hiyo kwetu sisi na advantage. Mwanzo ilikuwa tucheze Ivory Coast mbali sana na kutusumbua. Hapa masaa matatu tu. Tunafikiri tutapata muda mzuri wa mazoezi na kusafiri kwenda kufanya kile tunachokikusudia.
Kwa maana hiyo unarejea tena Stade des Martyrs.
Nafikiri itakuwa hivyo, lakini naamini wamesema tunacheza Congo Brazzaville, sio kule.
Lubumbashi. Okay.
Tunakwenda Congo Brazzaville. Kwa hiyo naamini Brazzaville na pale jirani pale. Kwa Kwa hiyo watacheza huku, baadaye wanatoka wanageuka kuja kucheza Kongo. Lakini naamini tutaenda kufanya vizuri.
Coach, binafsi imani yako iko vipi kwa aina ya wachezaji? Unaona kwamba safari yetu kuna kizingiti kikubwa ambacho kinaweza kutufikia kuipata tiketi ya kufuzu, ama unaamini kwa aina ya wachezaji ambao wameitwa safari hii kunayo nafasi ya sisi kufanya vizuri?
Big commitment kwa wachezaji wetu ikiwepo 100% tunakwenda. Kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wazuri kama hawako committed enough hamwezi kufanya kitu. Lakini kama mnakuwa na wachezaji wazuri alafu mnakuwa wako committed, tunakwenda. Na wachezaji tuliowachagua naamini wako committed, wako vizuri. Makosa ambayo yamefanyika tumeyaona, na kubwa ambalo lilitokea nafikiri uwepo wa mechi yetu sisi tulicheza na Kongo. Wakati huo siku tatu zijazo wanakuja kucheza Simba na Yanga. Hebu fikiria wachezaji wetu kwa akili zao walizokuwa nazo. Sio kwamba akili zao mbaya, hapana, lakini mtu unaangalia labda time nyingine mimi nikiumia huku ndo kwenye sehemu yangu ya kazi ya kila siku. Huku taifa tuko wachezaji wengi wanaweza kaitwa mtu yoyote. Kwa hiyo ile nao kidogo upande mmoja ilituathiri. Lakini sisi hatutaki kutoa sababu kubwa sana, tuseme tulipoteza mchezo kwa sababu ya watu tuliocheza nao pamoja na kiwango kizuri walichokuwa nacho, lakini tulifanya makosa ya kutuhukumu kufungwa kwenye last minutes. So far sasa hivi tuko makini zaidi kwenye training tutakazofanya, wachezaji tuliowachagua, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu Watanzania wafurahie kwenda AFCON 2025.
Safu ya ushambuliaji kuna jina la IDD Nado.
Nafikiri unamuona performance yake kwenye Azam, wala haina mjadala. Ni mchezaji mzuri na Mwalimu Moloka alishasema kwamba yoyote atakayekuja na ubora hatutomwacha. That's why tunawaonesha Watanzania kwamba hatuchagui kwa upendeleo. Anayefanya kazi ndio tutakayemchukua. Kwenye Qur'ani tunasema asiyefanya kazi, that's it.
Asante sana coach.
Shukrani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.